Naitwa Samina Patrick Mashauri, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Niko kwenye ziara ndani ya kata zote 14 na leo nahitimisha kata ya Kimara na ndio kata yangu ya mwisho, kata ya 14. Nilianza ziara hii tarehe 2 mwezi wa 5 na leo tarehe 8 nimeenda kuhitimisha ziara hii. Ziara hii ilikuwa na dhumuni kubwa la kushuka chini kwenye kata kushukuru, mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji ya UWT wilaya. Dhumuni ni kuja kushukuru, lakini nikaona si vyema nikiwa mwenyekiti kushukuru peke yake. Nimeambatana na kamati yangu, tuna ajenda mbalimbali, lakini ajenda mama ni kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu hodari, shupavu, anatuheshimisha sisi wanawake. Lakini ajenda nyingine pia ilikuwa ni kuhimiza wanawake wengi wajitokeze kwenye chaguzi zinazokuja za serikali ya mitaa. Wanawake tutoke kifua mbele, tujitathmini, tukiona tunaweza, tuna muda wa kutumikia serikali, basi tujitokeze kwa wingi kugombea, kwa sababu tumekuwa na uoga, wanawake ni wachache kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo ilikuwa lengo ni kusisitiza wanawake wengi wagombee nafasi ya serikali ya mtaa. Lakini pia nimekuwa nikizunguka kata zote 14 kukemea hali ambayo sio nzuri, mmomonyoko wa maadili, lakini pia na ukatili wa kijinsia baina ya watoto wetu na wanawake. Tumekuwa tukinyanyasika, lakini pia watoto wetu walindwe, waheshimiwe na wathaminiwe. Kumekuwa na matukio mengi ya ulawiti, ushoga, usagaji. Nimeendelea kupita kata zote 14 kusemea. Kama wanawake ni jukumu letu sasa. Tulipoteleza, Mwenyezi Mungu atusamee, turudi kwenye mstari, tulee, tupate muda wa kuongea na watoto wetu, kuwasisitiza waepukane na vishawishi, lakini pia kama wazazi tuwalinde watoto wetu, kwa sababu tathmini zinaonyesha 60% ya ukatili huu wa watoto wetu unaanzia ndani ya familia. Kwa hiyo kama wanawake, kama walezi, tuchukue nafasi hii kuongea na watoto wetu. Lakini pia nimepita nikisisitiza mahusiano. Wanawake tuwe na mahusiano mazuri ya chama na serikali, lakini pia tuwe na mahusiano mazuri sisi kwa sisi. Ajenda yetu, rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, lakini pia mtoto wa mwenzio ni mtoto wake. Asante sana, nashukuru sana. Hali ya jumuiya iko nzuri, hali ya jumuiya iko vizuri, tunashirikiana na mapokezi yalikuwa mazuri, lakini pia uchaguzi ndio uwaga unatuletea shida, kwa sababu kwenye uchaguzi kila mtu anakuwa ana mtu wake wa kuchagua, ndio maana umeitwa uchaguzi. Kwa hiyo kwenye uchaguzi kunakuwa na mtikisiko kidogo, lakini nashukuru alhamdulillah, wilaya ya Ubungo tokea nilipochaguliwa watu wameridhika, watu wamekubali, tunashirikiana, tunaelewana, tunajenga chama, tunakipigania chama chetu kuhakikisha tukishikamana sisi basi Chama cha Mapinduzi kitashika dola. Hali iko vizuri sana, nashukuru.
Kwa majina naitwa Ismail Mvungi, ndio diwani wa kata hii ya Kimara, na leo tuna shughuli kama mnavyoona ya umoja wa wanawake kwa kata ya Kimara. Tumetembelewa na kamati ya utekelezaji kutoka wilaya UWT, na kwa ujumla shughuli nzima ya leo ni kuhamasisha siasa za kata ya Kimara na kuhakikisha kwamba siasa za kata ya Kimara zinakaa vizuri. Na mimi kama diwani niko hapa kwa ajili angalau ya kutoa mawili matatu kwa wanachama hawa, kwa sababu hii jumuiya wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima niwaeleze katika taarifa za utekelezaji wa ilani ya chama chao. Wanatakiwa wajue ni wajibu wao kufahamu chama chao kinatekeleza vipi ili waweze kukisemea huko kwa wananchi. Kwa hiyo mimi kama diwani niko hapa leo na nadhani nitapata nafasi nitawaeleza wajumbe wangu wa Chama cha Mapinduzi namna tunavyotekeleza ilani. Tupo na wenyeviti wa serikali ya mtaa na kwa ujumla tunaiweka siasa yetu ya kata Kimara sawasawa kabla ya muda wa uchaguzi kufika. Na kama kuna lolote ambalo wanaweza wakatueleza kama sehemu ya maoni yao na ushauri wao, sisi kama viongozi wa serikali tunaenda kutekeleza, kwa sababu wao ndo wenye ilani hii na sisi ndo watekelezaji. Asante. Hali ya kisiasa kwa kata ya Kimara ni nzuri sana na tunaamini Kwa mwendo huu ambao tunatembea nao tukishirikiana na mama zetu hawa, tunakwenda kushinda kwa kishindo sana 2024 na 2025 pia tutashinda kwa kishindo hivyo hivyo, kwa upande wa diwani, upande wa mbunge pamoja na rais, na pia wenye viti wa serikali ya mtaa hapa 2024 tunaamini hali yetu ya kisiasa bado iko vizuri sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajuma Ramadhani, mwenyekiti wa UWT kata ya Kimara. Na nasema kwamba kwa dhamira ambayo ya mkutano huu wa leo, kwanza ni mwenyekiti wetu wa UWT tangu alivyoipata nafasi hiyo, mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Ubungo, yeye alikuwa hajapita kuwaona wanachama wake na hata kutoa shukrani. Lakini vile vile dhamira nyingine ni kuangalia uhai wa jumuiya ndani ya kata zake 14 za wilaya ya Ubungo. Lakini pia niseme kwamba wilaya yetu ya Ubungo hususan kata ya Kimara tumejipanga kuhakikisha kwamba 24, 25 majimbo yetu, kata zetu zote zinarudi zikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Hii ni kwa namna gani vile ambavyo tumejipanga ndivyo ambavyo unaona kwamba jumuiya zote tatu za chama tuko pamoja tukishirikiana kwa upendo na kuungana kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kila siku kinakuwa kinashika hatamu ndani ya nafasi zake ambazo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini vile vile madiwani wetu na hata mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nafasi hizi zote tatu tunahakikisha kwamba zinashikwa na Chama cha Mapinduzi.
UWT ambapo chama na UWT ambayo ina wanachama wa UWT 1623 hadi kufikia Februari 2023 wanachama wa zamani ni 1256 na wanachama wapya ni 367. Uongozi kata ya Kimara. Uongozi kata ya Kimara kuanzia ngazi ya kata mpaka matawi yote umekamilika. Uingizaji wanachama wapya. Katika swala la kuongeza wanachama wapya na ulipaji wa ada, vikao mbalimbali kikatiba na mikutano ya kuweka mikakati ya kuongeza idadi ya wanachama wapya chini ya uongozi wa UWT kata ya Kimara, tumefanikiwa kuongeza wanachama ndani ya mwaka huu mmoja, na pia wapo wanachama wapya wanaohitaji kadi. Mikakati ipo ya kuongeza wanachama wapya wakiwemo wanafunzi kuanzia shule za sekondari, vyuo vikuu pamoja na makundi mbalimbali. Hasa hususani katika kata yetu ina vyuo vitatu vya vyuo vikuu vitatu ikiwa Ebonite, Kam College na kadhalika. Hali ya ulipaji ada. Katika hali ya ulipaji ada katika kata yetu zipo jitihada mbalimbali za kuhimiza wanachama wetu kulipa ada pamoja na kuwaelimisha jinsi ya ulipaji ada hizo kwa njia ya kimtandao, kwani asilimia kubwa ya wanachama bado hawana elimu juu ya mfumo wa ulipaji ada. Vikao vilifanyika kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya jumuiya ya UWT kadri inavyotongoza katika ngazi za kata na matawi. Katika upande wa vikao hapa kuna jedwali, Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati ya utekelezaji pamoja na katibu wangu, nitapokabidhi hii katiba, hii taarifa itabidi mkaipitie kwa sababu upande wa vikao nimetengeneza majedwali. Uchaguzi wa chama na jumuiya mwaka 2022. Uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya mwaka 2022 ulikuwa na mafanikio makubwa, kwani tulifanikiwa kupata viongozi bora wenye sifa ndani ya chama chetu na jumuiya yetu. Ziara ya viongozi kata na matawi. Viongozi wa UWT kata ya Kimara tuliweza kufanya ziara katika matawi yote 9 yaliyomo ndani ya kata hii. Lengo lilikuwa ni kuimarisha jumuiya yetu na kuhamasisha wanawake ambao sio wanachama wajiunge na jumuiya ya UWT. Pia tulihamasisha wanawake wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi za serikali za mitaa zinazotarajiwa kufanyika 2024. Pamoja na kupokea maoni kutoka kwa wanachama juu ya utendaji wa viongozi wa matawi. Sherehe za maadhimisho mbalimbali. Kwa kipindi chote tumeadhimisha sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, siku ya mwanamke duniani na miaka miwili ya utendaji wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi wanawake wa kata ya Kimara tulishiriki ipasavyo maadhimisho ya sherehe hizo. Sherehe ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2023, viongozi wa UWT walishirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimara kutembelea shule ya sekondari Kimara Kutwa iliyopo tawi la Milenia ya 3 kata ya Kimara Sherehe hizi ziliambatana na kutoa pongezi kwa chama na jumuiya ya viongozi mbalimbali akiwemo diwani wetu wa kata ya Kimara sambamba na diwani viti maalum pamoja na uongozi mzima wa shule ukiwemo walimu wa kamati mbalimbali zilizoundwa kwa ajili ya maendeleo ya shule ya juhudi kubwa zilizofanywa na kufanikiwa kufaulisha kwa wanafunzi wa ufaulu wa juu na kufuta alama kabisa ya 0-0 huku ikipunguza idadi alama za daraja la 4 division 4. Wengi wamepata, lakini tupo katika tatizo la urejeshaji ndo tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa semina kubwa ya kuwaita vikundi vyangu vyote vya kata ya Kimara, lakini nilishindwa kufanya vile. Nilibidi niache ule mkutano wa wajasiriamali mkubwa kwa sababu ulikuwa imekuja barua ya ziara yako. Kwa hiyo ule mkutano mimi nimeuacha, ikabidi kwanza nipishe ziara yako mwenyekiti. Ikishapita ziara yako, mimi ule mkutano mkubwa wa wafanyabiashara na wajasiriamali waliokuwa katika kata yangu nitawaita ili kuwapa elimu ya ujasiriamali kutoka mabenki mbalimbali na walimu mbalimbali na taasisi mbalimbali. Siku hiyo ikifika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, nitakuita wewe na kamati yako ya utekelezaji kama utakuwa mgeni rasmi wa kufungua au wa kufunga shughuli hiyo, lakini itapofikia nitawawasilishia. Kwa wakati hii inasababishwa na wagombea, kwani ifikapo kipindi cha uchaguzi wapo wagombea ulipia ada wanachama ili waweze kuwapigia kura. Hali hii inadumaza chama kukosa mapato na ulipwaji wa ada kwa wakati. Pia mwanachama anakosa haki ya kuwa mwanachama hai kwa kipindi chote. Upatikanaji wa mikopo ya halmashauri ikiwemo masharti magumu, elimu juu ya mikopo hiyo hakuna, na hakuna elimu ya ujasiriamali, biashara, mikopo na tikaja inayotuzunguka. Lakini ndio sisi tumeandaa hiyo semina ili tuwape watu wetu. Tatuzi za changamoto. Kutolewa elimu kwa wanachama juu ya haki yao kuwa na wanachama hai ndani ya chama na jumuiya kwa kulipa ada inavyostahili. Katika kipengele cha 10 kifungu cha 2, tunaomba uongozi wa wilaya kulibeba hili na kulifanyia kazi ili upatikanaji urahisi wa wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara kupata mikopo. Wafanyabiashara mmoja mmoja wapatiwe mikopo yenye riba 4% ambapo masharti yake yawe nafuu. Yupo mwanamke mfanyabiashara au mjasiriamali anakidhi vigezo, yani ana biashara iliyosajiliwa na TRA, ana cheti cha BRELA, ana leseni ya biashara, anahifadhi pesa zake benki, pia analo duka ambalo mgahawa unaoonekana. Anahitaji mkopo wenye riba ya 4% ila hamiliki jengo wala ardhi, hivyo anashindwa kupatiwa mkopo huo kwa sababu tu hana mali isiyohamishika kama dhamana. Kwa hiyo mwenyekiti wangu, nilikuwa naomba ili tulibebe, mtusaidie. Kuna wengine hawana majengo na masishika, lakini wana zile mali na wanastahili kupewa huu mkopo wa 4%. Wafanyabiashara ndogo ndogo kama vile mboga mboga na kadhalika. Pia kundi hili la wafanyabiashara linatengenezwa taratibu zake katika upatikanaji huu wa mkopo wa halmashauri kuu ili kuweza kuongeza mtaji na kujikwamua kuimarisha mkopo ambao hauna riba. Kundi kubwa la wanawake wafanyabiashara wajasiriamali limejiingiza katika mikopo inayoumiza endapo inapatikana dawa ya kuwakwamua kutoka huku walipo na kuwasogeza hatua moja mbele katika hali ngumu ya maisha na mahangaiko wanayopata leo hii kupitia mkopo mgumu uliozunguka kila mtaa, hasa huu mkopo wa kausha damu. Ya kisiasa katika kata yetu ni shwari, wanachama wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji mali na ujenzi wa taifa. Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Wanawake wanazidi kukabiliana na jamii ya wanakimara walio wengi. Tunaendelea kupokea wanachama na viongozi wanaorudi kutoka vyama vya upinzani. Hii ni kutokana na mshikamano ndani ya kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo na kamati yako ya utekelezaji, sisi jumuiya ya wanawake tuna mahusiano mazuri na Chama cha Mapinduzi. Tuna mahusiano vizuri na jumuiya zote tatu, jumuiya zetu mbili, wazazi na vijana. Tuna mahusiano mazuri na serikali za mitaa kama unavyoona wenye viti wetu hapa. Tuna mahusiano mazuri na diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ismaili anatubeba sana sisi wanawake, na tupo naye sambamba Ismaili kwa kila jambo, mvua jua, mchana usiku, Ismaili sisi tupo naye pamoja na diwani wetu viti maalum. Katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa, sisi Ismaili tupo naye vizuri.